Hello, mambo vipi? Nakuletea majina ya watoto wa kiume yenye alfabeti nyingi na ya Kikristo. Haya ni majina ambayo unaweza ukampa mtoto wako wa kiume, lakini pia kama hujui maana ya jina lako, basi karibu sana. Moja kwa moja naanza na jina la 50 ambalo linasema Everest. Maana yake asili ya Kigiriki, maana yake mwenye shukrani, anayemfurahisha Mungu. 49 ni Cosmas, asili ya Kigiriki, maana yake mwenye amani na mtaratibu. Bertram, asili ya Germany, mwenye nguvu ya watu. Huyu anakuwa anapendwa sana na watu. Frederick, hili ni asili ya Kijerumani, maana yake ni kiongozi wa amani. Mpe mtoto majina mazuri yenye kumpendeza Mungu. Haya, tunarudi kwenye namba zetu. Jina la kwanza ni Nathaniel, maana yake ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hili ni jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kike, lina baraka na neema. Theophilus, mpenzi au rafiki wa Mungu. Zakaria, maana yake Mungu anakumbuka. Hili ni jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kiume. Mpe mtoto majina yanayompendeza Mungu. Emmanuel, maana yake Mungu yuko pamoja nasi au yuko pamoja na sisi. Jina la tano ni Hezekia, maana yake Mungu ndiyo nguvu yangu, Mungu ndiyo ninayemtumaini. Matias, maana yake ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huyu ni mtoto wa kiume aliyeletwa kama zawadi. Jeremia au wengine wanasema Jeremiah, maana yake Mungu atakuinua. Kama umemzaa mtoto wako, basi tegemea kwamba atainuliwa na Mungu. Bartholomeo, maana yake mmoja wa mitume. Huyu ni mtu mtakatifu na ni mmoja wa mitume ya Mungu. Cornelius, mwenye kumcha Mungu. Hiyo ndio maana ya jina Cornelius. Hili ni jina la tisa. Jina la 10 ni Nehemia, maana yake Mungu hufariji, Mungu huleta faraja. Kwa hiyo mtoto wako amekuja kama faraja, basi ndio maana utamuita Nehemia. Alexander au wengine wanasema Alexandra, hii maana yake ni mlinzi wa watu. Sebastian, kwa kifupi unaweza kumuita Seba, ni mwenye heshima au mwenye utukufu. Demetrius, huyu maana yake ni aliyetoka ardhi yenye rutuba. Huyu ni mtu ambaye anastawi, ana rutuba nyingi. Ignatius, mwingine anaita Ignatius, huyu maana yake ni mwenye moto wa roho. Huyu ni mtu wa kiroho sana, ni mtu ambaye. Benedictus maana yake aliyebarikiwa. Huyu ni mtoto ambaye amekuja na baraka zote duniani huku. Jina la 16 Valerian. Valerian maana yake mwenye nguvu na afya njema. Huyu ni mtoto ambaye afya yake haitetereki. Nicodemus maana yake mshindi wa watu. Huyu ni mshindi, anafanya mambo mengi kwa ushindi. Kwa hiyo ndio maana tunamuita Nicodemus. Eusebius maana yake mcha Mungu na mwenye ibada, mtu ambaye anafanya ibada sana. Polycarp, hii maana yake ni mwenye matunda mengi, mtu ambaye analeta matunda, mtu ambaye analeta mambo mazuri kwenye familia. Jina la 20 ni Barnabas. Huyu ni mwana wa faraja. Kama bado huja subscribe, tafadhali sana naomba nikukumbushe usubscribe.
Like na ucomment jina gani ambalo umependa. Eliakim maana yake Mungu ameimarisha. Hilo ni jina la 21. Kama kuna jina ambalo unalijua hapa halipo na unapenda kujua maana yake, basi ni ruksa kucomment. Philemon maana yake mwenye upendo na ni rafiki. Jina la 23 ni Timotheo, maana yake mwenye kumheshimu Mungu. Lakini jina hili pia wengine wanaita Timothy au Timotheo, yote haya ni sawa. Absalom maana yake baba wa amani. Hili ni jina ambalo watu wachache ndio wanalo la Absalom. Jina la 25 ni Onesmo, maana yake ni mtu mwenye faida. Mwanaume au mtu yeyote duniani inafaa sana uwe ni mtu wa faida. Mordekai, hili maana yake ni mwanaume jasiri, mtu jasiri umemleta duniani. Kwa hiyo Mordekai ni jina zuri. Eliashib, hili maana yake ni Mungu amerejesha. Mungu amerejesha machungu yako yote. Nahumiel, Nahumiel maana yake ni mfariji. Huyu ni mfariji kwenye nyakati zote. Jina la 29 ni Melkiori. Melkiori maana yake ni mwenye hekima ya kifalme. Huyu ndio Melkiori. Gregory. Gregory maana yake ni mlinzi muangalifu. Hili ni jina la 30. Tunaelekea kumaliza, lakini usiache kucomment kuniambia jina gani ambalo umelipenda sana. Jina la 31 ni Stefano au Steven, maana yake ni taji ya ushindi. Leonard, hili ni asili ya Kilatini na maana yake ni shujaa kama simba. Sylvester, hili pia lina asili ya Kilatini, maana yake mtu wa kupenda asili. Everard, Everard, hili la Germany, maana yake jasiri kama ngwe. Ngwe ni nini? Nimeshindwa kujua na mimi, naomba mnielimishe hapo. Augustine, jina la 35, maana yake ni mwenye heshima. Augustine. Lamek, hili ni la asili ya Kiebrania, maana yake mwenye nguvu na hodari. Bernard au wengine wanasema Bernardson, mwingine lina asili ya Kijerumani, maana yake ni mwenye ujasiri kama vile Bernard Morrison. Callistus, hili lina asili ya Kigiriki na maana yake ni mzuri, mwenye kupendeza. Lazarian, hili lina asili ya Kilatini, maana yake mwenye nuru au mwangaza. Jina la 40 ni Severian, maana yake mwenye nguvu thabiti. Severian, Seve. Jina la 41 ni Lawrence au Laurent au Laurel, maana yake ni ushindi. Kuna majina yanatamkwa tofauti tofauti, lakini maana ikiwa ni moja. Marcelo au Marcel, maana yake ni shujaa mdogo. Jina la 43 ni Raymond. Hili lina asili ya Kijerumani, maana yake ni mlinzi au mtu mwenye busara, ndio Raymond. Sigmund, hili pia ni jina ambalo lina asili ya Kijerumani, maana yake ni ushindi wa Mungu. Jina la 45 ni Gilbert. Hili pia lina asili ya Kijerumani, maana yake mwenye nuru ya ahadi. Na jina la mwisho la 46 ni Sostenes, ni asili ya Kigiriki, maana yake aliye hodari kwa msaada wa Mungu.